Mpendwa msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa Sibuka TV, ninakushukuru kwa usiku wa leo tena mzuri, na ninamshukuru Mungu sana ambaye ametupa siku nzuri mchana kutwa na sasa usiku huu tumeonana tena. Kwa jina naitwa Mchungaji Leonard Majura Mwizarubi, ninachunga kanisa la EAGT hapa Arusha mjini katika mtaa wa au kata ya Sinoni, maeneo ya Unga Limited. Usiku wa leo ninayo maneno ya uzima ya thamani sana, iwapo utatega sikio lako na kufungua moyo wako wazi, ili maneno haya yapate kuwa ya faida kwako. Na kabla sijakuletea maneno haya ya muhimu, ngoja tumuombe Mungu. Baba yetu uliye mbinguni, uliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana kwa macho haya na visivyoonekana, wewe unayejua hata hesabu ya nywele za kichwa changu, ambaye maisha yangu yako viganjani mwako, naja mbele zako Mungu mkuu kwa neno lako la uzima, neno ambalo umezungumza na moyo wangu. Msaidie msikilizaji wangu huyu na mtazamaji wangu huyu, sasa maneno haya yawe hai kwake, ayaishi naye ataona matokeo yake, kwa kuwa neno lako ni tofauti na vitabu vingine vinavyochuja. Neno lako li hai kila inapoitwa leo. Naomba ulibariki, lilete manufaa, kwa kuwa limekuwepo zaidi ya miaka mingi, watu wanalisoma wala lijabadilishwa, kwa sababu neno ni wewe mwenyewe Mungu. Sema nasi usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Leo nina kichwa cha ujumbe kirefu, Bwana akupe kuona mambo yako ya mbele yatakavyokuwa, na ukishaona uanze kuweka mikakati ya kuyafanya sasa. Bwana akupe kuona mambo yako ya mbele yatakavyokuwa, na alafu uanze kuweka mikakati ya kuyafanya sasa. Katika Yeremia ile sura ya 29, unaona Bwana anasema maneno makubwa, mstari wa 10: maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimiziwa miaka 70, nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Haya ni maneno makubwa. Bwana ananena mambo ya mbele wakati Yuda wako utumwani, wamechukuliwa mateka na mfalme Nebukadreza na wanatakiwa wakae huko miaka 70. Sasa Biblia haielezi hapa wakati Yeremia anapewa maneno haya, Hawa ndugu zetu walishakaa miaka mingapi utumwani? Lakini Bwana anawaambia maneno makubwa kwamba baada ya miaka 70 atawajilia, unaona, na atawarudisha katika nchi yao, kwa kuwa Bwana ana mipango. Biblia ya Kiswahili inasema maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, lakini Biblia ya Kiingereza inasema I know the plans I have for you. Haya ni maneno makubwa sana. Na likitabu moja linaloeleza moja ya tabia 7 kubwa za watu waliofanikiwa sana kiroho na kimwili. Kitabu hicho kinaitwa The Seven Habits of the Highly Effective People. Ni kitabu lile linaeleza, nimelisoma, mojawapo ya tabia kubwa sana ya majitu yaliyofanikiwa sana kiroho katika Biblia ni yale majitu yaliyokuwa yanapata neema ya kuona mambo yao ya mbele yatakavyokuwa, na alafu yale majitu yakaanza kuweka mikakati ya kutekeleza yale mambo yatakavyokuwa baadaye. Najua usiku wa leo nanena maneno mazito, kwa sababu Bwana anapotupa neema ya kuja kwenye TV, hatuji tu tulete maneno ya propaganda. Bwana anajua kabisa kwamba maneno haya yatasikiwa na ulimwengu, yatasikiwa Tanzania, yatasikiwa na nje ya Tanzania. Kwa hiyo Bwana anatuandaa kwa umuhimu wake ili tuje na maneno yanayojibu haja ambazo ndicho kilio cha ulimwengu sasa hivi. Kilio cha ulimwengu sasa hivi. Katika kitabu cha Wakorintho, kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 12, Paulo akasema neno kubwa katika ule mstari wa 8, maana mtu mmoja kwa Roho anapewa neno la hekima. Kisikia neno la hekima, naona ambalo linatolewa na Roho Mtakatifu, maana yake unapewa ufunuo juu ya mambo au juu ya mipango aliyo nayo Mungu. Unaona, ya mbeleni, siyo ya nyuma. Neno la hekima ni kupewa ufunuo juu ya mambo, juu ya mipango aliyo nayo Mungu ya mbeleni. Aidha mipango hiyo ni juu ya mtu mmoja au ni juu ya taifa au ni juu ya ulimwengu mzima. Linaitwa neno la hekima. Neno la hekima. Na unapopewa neno la hekima na Roho Mtakatifu, kama ambavyo nitakueleza katika ujumbe wangu wa usiku huu, ni jukumu lako wewe uliyepewa neno la hekima, neno la ufunuo. Mungu akakupa mipango yake aliyo nayo juu ya mtu au juu ya taifa au juu ya ulimwengu.
Sasa ni jukumu lako wewe ambaye umepewa neno la hekima na Roho Mtakatifu kuweka mipango, kuweka mikakati ya kutekeleza hayo ambayo Mungu amekufunulia. Nitanena taratibu sana kwa sababu ni ujumbe unaotaka umakini. Katika kitabu cha Mwanzo na ile sura ya 41, Mwanzo ile sura ya 41, ukisoma ule mstari wa 25, Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja. Mungu amemuonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibu. Wale ng'ombe saba wema ni miaka 7, na yale masuke saba mema ni miaka 7. Ndoto ni moja. Na wale ng'ombe saba dhaifu wabaya waliopanda baada yao ni miaka 7, na yale masuke saba matupu yaliyokaushwa na upepo wa mashariki yatakuwa miaka 7 ya njaa. Ndivyo nilivyomwambia Farao ya kwamba Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibu. Tazama, miaka 7 ya shibe inakuja katika nchi yote ya Misri. Kisha kutakuja miaka 7 ya njaa baada yake, na ile shibe yote itasahauliwa katika nchi ya Misri, na njaa itaiharibu nchi. Wala shibe ile haitajulikana katika nchi kwa sababu ya njaa inayokuja baadaye, maana itakuwa nzito sana. Na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili, ni kwa sababu neno hilo Mungu amelithibitisha na Mungu atalitimiza upesi. Mstari wa 33. Basi Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima, amweke juu ya nchi ya Misri. Farao na afanye hivi tena, akaweke wasimamizi juu ya nchi na kutoa sehemu ya 5 katika nchi ya Misri katika miaka hii 7 ya kushiba, na wakusanye chakula chote cha miaka hii miema ijayo. Wakaweka akiba ya nafaka mkononi mwa Farao, wakakilinde kuwa chakula katika miji. Na hicho chakula kitakuwa akiba ya nchi kwa ajili ya miaka hiyo 7 ya njaa itakayokuwa katika nchi ya Misri, nchi isiharibike kwa njaa. Mungu anampa mtumwa wake Yusufu, unaona, kuona mambo yatakayotokea miaka 14 ijayo katika nchi ya Misri. Mungu anampa kuona. Farao alikuwa ameita na wachawi na waganga, wasingeweza kuona na kuelewa hii. Sasa Mungu anampa Yusufu kuona, na Yusufu alipoona, kama nilivyosema, Yusufu akamshauri Farao aweke mikakati ya jinsi gani atakavyotekeleza. Unaona jinsi gani atakavyoanza kufanya ili njaa hiyo itakayokuja kwenye mwaka wa 8, kuanzia siku anaambiwa, njaa ile ikute Farao ameshaweka mipango. Kwa hiyo njaa ile isimharibu tena. Hii ndio siri inayotaka kushirikisha usiku huu wa leo. Na hii wakati mwingine ndiyo tofauti, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, ya Mungu anavyoona mambo na sisi tunavyoona mambo. Hapa ndipo tunatofautiana.
Wakati wana wa Yuda wako katikati ya tabu nyingi na kutekwa na mfalme Nebukadreza, wako utumwani, wanalia. Mungu ana mipango taifa juu ya taifa la Yuda litakuwaje baada ya miaka 70? Atalifanikishaje baada ya miaka 70? Atalikomboaje kutoka katika tabu zile walizo nazo baada ya miaka 70? Haya ni maneno ya kushangaza sana sana, na ni maneno ambayo yanatoka ndani ya kilindi cha moyo wangu, nikushirikishe wewe, kushirikishe wewe. Unajua, mwaka 1990 wakati ambao nimekuja hapa Arusha, hapa nilipo kulikuwa ni pori, ulikuwa ni msitu, kulikuwa na kajengo kadogo sana ka miti kule nyuma kule chini kule ambako nako tumekabadilisha. Kwingine kote huku kulikuwa ni pori na kulikuwa hakuna gari inafika huku. Kuja hapa mpaka uvae magambu, barabara ilikuwa inaishia kule juu tena ya vumbi. Sasa nilipohamia hapa tukaweka kajengo kadogo ka mchungaji kukaa porini hapa. Siku moja Mungu alinishangaza sana, wakati nina mawazo mengi mengi mengi. Ni kweli Bwana ameniita, lakini sijui itakuwaje, itakuwaje. Nazungukwa na vibaka, nazungukwa na wezi. Saa moja tu nimeshafunga kamlango kangu kuogopa kuvamiwa. Siku hiyo usiku wa manane Mungu alinishangaza, na tangia siku ile mawazo yangu na mipango yangu ikabadilika kabisa. Nikaota mafuriko makubwa yanatoka mjini, yamebeba magogo, yamebeba madebe, yamebeba mageleni, yamebeba makopo na kila aina ya takataka. Mafuriko kama mlima makubwa. Katika ndoto ile nikayaangalia yale mafuriko kwa hofu nyingi, yanakuja yanafuata tu, maana hii hapa lilipo barabara sasa hivi ulikuwa ndio mapito ya maji yote yanayotoka mjini. Yale maji yalipofika eneo la kanisa, badala yaendelee yakapinda kona, yakaanzia kale kajengo kadogo yakakazunguka, kakakaribia kumezwa kabisa na maji. Yale maji yakaja mpaka huku juu nilikojenga na nilikokuwa nimejenga nyumba niliyokuwa nakaa, maji yakaingia mpaka yakafika usawa wa madirisha, na magogo yote na madebe yote na makopo yote yakajaa kiwanja kizima, kiwanja kizima. Nikawa nina hofu sasa, itakuwaje hali hii? Nitatokaje ndani ya nyumba hii? Nimezingirwa na maji. Ghafla nilianza kuona yale maji yanaanza kuzama, yanazama, yanazama, yanazama mpaka yote yakaisha, yakabaki magogo. Uchafu ukawa umejaa eneo zima. Halafu Bwana baadaye nikashangaa katika kutazama yale magogo, kutazama yale madebe na yale magereni, yakageuka Nikaona sasa ni kondoo wanene wananyonyesha, wamejaa maziwa, ni mambuzi manene, ni ng'ombe wanene wa kisasa wamelala, ni kama wametolewa machungani, wameshiba sasa, wanahema tu wenyewe. Nikaona uwanja mzima kumetapakaa ng'ombe wanene, kondoo wanene, wanahemeana. Alafu nikasikia sauti inaniambia, watu watatoka kila kona ya mji huu, watakuja watu wa aina mbalimbali, watakuja watu waliokata tamaa, watakuja watu waliosumbuliwa na magonjwa, watakuja watu waliosumbuliwa na ukimwi, watakuja watu kama maiti kabisa. Lakini kila atakayekuja hapa akasikiliza mafundisho utakayomfundisha, baadaye atageuka na kuwa kondoo mnene, kuwa ng'ombe mnene aliyejaa maziwa. Utakuwa unakamua wala maziwa hayaishi, utakuwa unakamua wala maziwa huyamalizi. Ile ndoto ikaondoka. Nataka nikwambie, baada ya kuona hayo mambo, nilibadilika hata katika mtazamo wangu, hata katika mahubiri yangu. Nilianza kujua hata kama watu wanapadharau, wanadharau, wanapaita kitopeni huku, mimi nilianza kuweka maandalizi ya kujenga jengo kubwa la kondoo wanene kuja kukaa ndani. Watu walikuwa hawanielewi, lakini mimi ambaye niliona mambo ambayo Mungu atayafanya baadaye, nilianza kuweka mikakati, nilianza kuitekeleza. Leo kila ninapoona watu wanajaa hapa, magari yanajaa mpaka tunakosa mahala pa kupaki, ninakumbuka yale maono ya miaka 35 iliyopita ambayo Bwana aliniambia kanisa hili litakuwaje. Kwa Yusufu Bwana akampa neema ya kuona Misri itakavyokuwa baadaye. Haya ni maneno ya ajabu sana. Kuona mambo ya mbele jinsi atakavyokuwa. Nataka nikwambie ni jambo ambalo litaimarisha imani yako, na ni jambo ambalo litakufanya uone hata kama unapita kwenye mateso au hata kama unapitia mapito ya aina fulani fulani, wewe utaona yale mapito kuwa si kitu chochote tena. Yale maono ya kuona mbeleni utakuwaje yatakufanya uinuke hata pale ambapo unadharaulika, utasimama na kusema kwa ujasiri. Haya ni maneno ya ajabu. Katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 12, kitabu cha Waebrania ile sura ya 12 mstari wa kwanza, mwandishi anasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Mstari wa pili, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Yesu wakati anateswa pale msalabani, wengi walikuwa hawamwelewi. Yesu alikwisha ona furaha iliyowekwa mbele yake.
Kwa hiyo alipokuwa anapitia kwenye mateso na kupigwa na kuvikwa kofia ya miiba, kupigwa na mijeredi, kutemewa mate, Yesu alidharau hata alipokuwa anavuliwa nguo. Yeye alikuwa anajua baada ya kupita mateso yale nini kinamungoja, furaha ipi inamungoja. Kwa akadharau aibu ile, kadharau aibu ile, kadharau aibu ile. Sasa hivi unaona taabu na mateso unayoyapitia wewe msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, unaona kama jambo gumu sana, na hilo limekupelekea ukata tamaa. Wakati mwingine unatamani hata kuirudia dunia, lakini Bwana angeyafunua macho yako leo napokuwa nanena maneno haya, ukaona mambo mazuri yaliyo mbele yako, ukaona utakavyokuwa baadaye, na kuambia utanyanyuka na utaanza kuanzia sasa kuweka mikakati ya kusimama imara na kuishindania imani hii kufa na kupona, bila kuwaza kuirudia dunia tena. Yesu kwa kuwa alikuwa anaona mambo ya mbele, wale ambao walikuwa hawajaona mambo ya mbele, Yesu aliposema mambo ya mbele walimfokea, walimfokea. Unaona, walimfokea. Kwa mfano katika Mathayo ile sura ya 16, Mathayo ile sura ya 16, Mathayo ile sura ya 16 mstari wa 21 unasema, tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na siku ya tatu atafufuka. Maneno yale yalikuwa kero kwa Petro. Mstari wa 22, Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Yesu alikasirika, akamwambia rudi nyuma shetani, kwa sababu walikuwa wanatofautiana. Yesu ameshaona kuna furaha kubwa inayomngojea na atakavyokuwa. Petro kwa kuwa hajaona anamkemea. Unaona? Hii ndiyo tofauti. Yesu alikuwa ameona hiki kilichoandikwa katika Wafilipi ile sura ya pili, sura ya pili ule mstari wa 9. Unaona? Nianzie ule mstari wa 8. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu. Yesu alishaona, akishamaliza kufa pale msalabani akashinda, atakirimiwa jina linalopita majina yote, na kila jina lake litakapotajwa, iwe ni mbinguni, kila kitu kitainama na kuanguka mbele yake, iwe ni duniani, likitajwa tu jina la Yesu, kila kitu kinainama, iwe ni chini kuzimu, shetani na mapepo yake, likitajwa jina la Yesu hawezi kustahimili. Yesu kwa kuiona furaha hii kama ilivyoandikwa katika Waebrania ile 12, akadharau mateso, akadharau kuchapwa, akadharau aibu, akadharaulika kabisa. Lakini yeye kwa kuwa alikuwa ameshaona furaha inayomngoja, aliweka mikakati ya kuhakikisha ile furaha haikosi. Haya ni maneno ya ajabu sana, ninapoyatafakari yanaugusa sana moyo wangu.
Ni maneno makubwa makubwa makubwa, kuona mambo yangu ya mbele jinsi yatakavyokuwa. Jambo hilo limenifanya niimarike sana kiimani. Jambo hilo limenifanya wakati mwingine hata nilipopita kwenye mateso makubwa hapa Arusha, wakati nayaona yale maono, nilipokwenda kuleta familia yangu, hatukuwa na gari ya kutuhamisha, tulilala chini kwenye maboksi na viti vyetu yalikuwa ni matofali ya kufyatua haya, ndio vilikuwa viti vyangu vya kukalia. Mtu ambaye nimeenda shule kwa sehemu yangu, mtu ambaye nilikuwa ni afisa wa afya, lakini kwa nini nilijaa furaha? Kwa nini nilijaa furaha? Unajua ndugu yangu, inawezekana unayenisikiliza wewe ni mtumishi mwenzangu, umeitwa, lakini wito wako umeigiza, umefuata watu, umeangalia vitu vinavyoonekana. Ndio sababu unapopita kwenye shida kidogo umejaa kulalamika, umejaa kunungunika na kusema wachungaji wa siku hizi hawana upendo, na macho yako yako kwa watu, hujaona kwa Mungu alikuita iweje. Lakini wale walioona Mungu akawaita kwa wito halisi, mateso na dhiki haviwafanyi walalamike, vinawaimarisha. Naam, siku zote wao wanapuuza dhiki, wanapuuza mapito wanayopitia, maana wanajua baadaye Bwana atayabadilisha hayo. Wana wa Israeli, Bwana anawaambia baada ya miaka 70, mawazo ninayowawazia ni mawazo ya amani. Nina mipango ya kuwarudisha tena katika nchi yenu, na mipango ya kuwabariki, na mipango ya kuwainua, na mipango ya kuwafanya kuwa nchi isiyotikiswa na falme nyingine zozote zile. Yeremia anawaambia, Yeremia anawaambia. Sasa nataka sana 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 leo tunapomtafakari sana mtumishi wa Mungu Yusufu. Yusufu alipata neema katika Mwanzo ile sura ya 37, Mwanzo sura ya 37. Ukisoma mstari wa 5 anasema hivi mpaka wa 11. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhali sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi nao utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Bwana amemwonyesha Yusufu atakuwa nani, akawaambia na ndugu zake, wakamchukia. Mstari wa 9, akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, tazama, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata chini hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, unaona, bali baba yake akalihifadhi neno hilo moyoni. Yusufu akiwa na mambo haya ndani ya moyo wake, Mungu akiwa amemjulisha atakuwaje huko mbele. Unaona? Yaani Yusufu yeye alipata neema ya kuona maisha yake yatakavyokuwa baadaye.
Yusufu alipoona mambo yale, na kwa sababu yalihakikishwa mara mbili, Yusufu aliamua kuishi maisha ya usafi, hasa wa moyo, maisha ambayo yalimgharimu sana Yusufu, kuchukiwa na ndugu zake. Ukisoma sura hii, ndugu zake walimchukia sana mpaka baadaye wakaamua wamuue, wakifanya udhalimu wanapokuwa wanachunga kondoo za baba yake. Yusufu ni innocent, ni mtakatifu, haingii kwenye uovu, asije akachafua moyo wake, ili yule Mungu aliyemuonyesha atakayokuwa baadaye asije akamwacha. Sura ya 37 mwishoni Yusufu aliuzwa. Sura ya 39 akaingia kwenye nyumba ya mtu mmoja anaitwa Potifa. Bwana akawa pamoja na yeye, nyumba ile ikabarikiwa na kufanikiwa sana. Lakini ukifika mstari wa 6 sura ya 39, unaona sura ya 36 mstari wa 6, 39 mstari wa 6, Potifa akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari ya kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu. Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini Yusufu akakataa, akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mikononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala kunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu? Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye. Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake Yusufu, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje. Kwa nini Yusufu anajiepusha kulala na huyu mwanamke? Anajua atamkosa Mungu, na akimkosa Mungu, yale ambayo Mungu amemuonyesha yatakayotokea baadaye katika maisha yake, Yusufu hatayapata. Kwa hiyo Yusufu anaishi hata kama anapita kwenye dhiki za aina ipi, ametunza utakatifu, anajua kuna siku atatoka katika hali zile anazopita. Ana picha ya mbele atakuwaje, ana maono ya mbele maisha yake yatakuwaje. Yatakuwa ni mtawala, watu watakuwa chini yake, watainama chini yake, baba yake na mama yake atawatawala, ndugu zake atawatawala. Kwa hiyo Yusufu ni mtulivu, yuko makini. Ndio sababu nikakupa ujumbe huu mrefu, nikakwambia hebu Bwana akupe kuona mambo yako ya mbele, mwisho wako wa mbele, maisha yako ya mbele yatakavyokuwa. Unaposikiliza ujumbe huu, Bwana akupe tu neema hiyo. Imeandikwa katika Biblia kwa maandiko mengi, nitakusomea, lakini naomba yafunuliwe yawe dhahiri ndani ya moyo wako, zisiwe hadithi. Kwa nini watu wanacheza na wokovu? Ni kwa sababu hawana picha ya mbele watakavyokuwa. Yusufu akakataa. Hii sura ya 41 sasa mfalme anaota Farao, hakuna mtu. Yusufu anapewa sasa kwamba sasa yale mambo niliyokwambia yanatimia, nenda kamwambie Farao ndoto hii.
Bwana akamfunulia Yusufu ndoto ya Farao yote, jambo lililomshangaza sana Farao pamoja na wakuu wake wote. Halafu Yusufu akamtega akamwambia Farao na atafute mtu amweke atakayesimamia mambo haya. Hakusema Farao niweke mimi, Farao na ajitafutie mtu. Biblia inasema hivi, mstari wa 41, sura ya 41, Farao akamwambia Yusufu, unaona, nianzie mstari wa 37 ndio tutaelewana vizuri. Neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake na muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake, akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo Farao akamweka juu ya nchi, unaona, yote ya Misri. Haleluya, haleluya. Haya mambo tangu alipoyaona akiwa na umri wa miaka 17 yanakuja kutimia akiwa na miaka 30. Kuna miaka 13 hapa katikati amepita kwenye makorongo, amepita kwenye mabonde, lakini msimamo wake ni ule ule kama Yesu alivyokuwa na msimamo wa kutobabaishwa na mapito anayopitia. Baada ya kushinda pale msalabani, Yesu anakuja ukirimiwa jina lipitalo majina yote na Baba yake, ili kila lilipotajwa watu wanainama chini, magoti yanainama chini, pepo zinawatoka watu, shetani ananyang'anywa mamlaka. Haleluya! Yusufu sasa, kwa kuwa alionyeshwa haya akiwa na miaka 17, utasoma umri wake ile Mwanzo 37 mstari wa kwanza na wa pili. Yusufu akiwa na miaka 17 akaonyeshwa. Unaona, Yusufu anakaa hapa kwenye kiti cha utawala, ule mstari wa 46, naye Yusufu alikuwa mwenye miaka 30 aliposimama mbele ya Farao. Manake kumekuwa na miaka 13 hapa ya kupita, kupimwa. Je, mapito? Je, majaribu? Je, dhiki zitafanya atupe maono ya vile vitu vikubwa Mungu ambavyo amemuonyesha? Yusufu akavishikilia mpaka mwisho, mpaka mwisho, mpaka mwisho. Yaani ujumbe huu unanipa raha. Nami namuomba Mungu akupe tu neema, akuonyeshe utakavyokuwa baadaye. Hutakuwa hivyo ulivyo milele. Hayo ni mapito tu. Ukiona vile ambavyo Mungu ameandaa uwe baadaye, nakwambia wakati mwingine utafurahia mateso, utachekelea mateso kama ndugu zetu hawa walivyochekelea. Nasema swala la kuona utakavyokuwa baadaye ni siri ya ajabu sana ambayo itakufanya uanze kufanikiwa kiroho na kufanikiwa kimwili kabisa kabisa. Ni siri ya pekee, ni siri kubwa ya kushangaza. Ukisoma Mwanzo sura ile ya 47, Mwanzo sura ile ya 47, Mwanzo sura ile ya 47. Lakini kabla ya Mwanzo sura ile ya 47, nisome Mwanzo ile sura ya 45. Hapo Yusufu, mstari wa kwanza, hakuweza kujizuia mbele yao wote waliosimama karibu naye, akapiga kelele na kusema, muondoeni kila mtu mbele yangu. Wala hakusimama mtu pamoja naye Yusufu alipojitambulisha kwa nduguze. Akapaza sauti yake akalia, nao Wamisri wakasikia, watu wa nyumba ya Farao nao wakasikia. Yusufu akawaambia ndugu zake, mimi, unaona, ndimi Yusufu, baba yangu angali hai bado? Wala ndugu zake hawakuweza kumjibu, maana waliingiwa na hofu mbele yake. Yusufu akawaambia ndugu zake, karibuni kwangu basi. Wakakaribia, akasema, mimi ni Yusufu ndugu yenu ambaye mliniuza kwenu kwenda Misri. Basi sasa msihuzunike wala msiudhike nafsi zenu kwa kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu. Maana miaka hii miwili njaa imekuwa katika nchi, na iko tena miaka 5 isiyo na kulima wala kuvuna. Mungu alinipeleka mbele yenu kuwahifadhia masazo katika nchi na kuwaokoa ninyi kwa wokovu mkuu. Basi si ninyi mlionipeleka huku, ila Mungu, naye ameniweka kama baba kwa Farao na bwana katika nyumba yake yote na mtawala katika nchi yote ya Misri. Akaendelea na kuwapa maelezo. Wote walikuja kuinama chini yake na wakatawaliwa na Yusufu. Tena akawachagulia waende wakakae nchi ya Gosheni. Wote Yusufu akawa mtawala. Haya ni mambo ya ajabu sana, mambo ya ajabu sana, tena sana. Haleluya, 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 haleluya. Ndugu yangu unayenisikiliza na unayenitazama, na kuletea maneno haya ya thamani sana, na nimemuomba Mungu akusaidie, ayafungue macho yako uone utakavyokuwa baadaye. Wewe ambaye umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ninajua wakati mwingine ndugu zako si wanakudharau, wanakubeza, na wala rushwa ambao wamejenga jenga vijumba vyao na wana vigari gari vyao, wanakutambia, unaonekana kama mtu duni duni sana. Leo nakwambia ondoa shaka, ondoa shaka. Bwana ameahidi mara 100 katika ulimwengu huu atakubariki, ataibadilisha hali yako kabisa. Na hao waliotamba, pepo zitawaingia, watakuja kupiga magoti mbele yako, utaweka mikono juu yao, watafunguka. Naposoma Biblia hii, mimi huwa nashangaa wakati mwingine. Katika kitabu cha Luka ile sura ya 16. Luka ile sura ya 16. Yesu ilibidi atoe mfano huu. Mstari wa 19 akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja, yani mtu mmoja aliyeokoka, unaona jina lake Lazaro, huwekwa mlangoni paka na vidonda vingi. Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri, hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. 23. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Sikiliza, yule tajiri akalia akasema, Baba Ibrahimu, Nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, au burudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja huku. Yesu anatoa picha yetu ya mbele tutakavyokuwa, tofauti na wanaotudharau leo, tofauti na wanaotukejeli leo, tofauti na wanaotamba kwa vigarigali vyao vya wizi na rushwa, tofauti na wanaojidai kwa vijumba jumba vyao walivyojenga vya ghorofa kwa fedha ya wizi. Wanatudharau, wanatudharau. Lakini nakwambia saa inakuja watakutamani kama huyu tajiri ambaye hata jina lake halijulikani, lakini watakuwa wamechelewa. Ona utakavyokuwa baadaye, na uanze kufanya matayarisho ya hayo mambo utakavyokuwa mwishoni. Nimekwambia Yusufu alipojua hali yake itakavyokuwa baadaye, Yusufu aliishi maisha ya usafi. Yusufu aliishi maisha ya utakatifu. Yusufu hakujichafua. Yusufu alipita kati ya bonde, kati ya magereza, kati ya dhihaka, kati ya kutupwa kwenye mashimo marefu, lakini hakubadili msimamo wake, maana alikuwa na picha atakavyokuwa baadaye. Yesu hakubadili maisha yake wala msimamo wake, kwa sababu alikuwa na picha ya furaha iliyo mbele yake iliyokuwa inamungoja. Alistahimili msalaba mpaka msalaba wa ajabu sana na mapigo yasiyo ya kawaida, lakini aliposhinda, leo dunia nzima Yesu ni mheshimiwa. Huyu Lazaro aliyedhihakiwa sasa ana heshima kubwa, ana heshima kubwa, ana heshima kubwa. Unajua Biblia hii inasema mambo ya ajabu sana, kwamba sisi tutatawala pamoja na Bwana Yesu baada ya dunia hii, baada ya miili hii, tutakapoondoka katika dunia hii, wakati parapanda ya mwisho itakapopigwa, kufumba na kufumbua, tutabadilika kama tutakuwa bado hatujafa, na wale waliokufa watafufuliwa, watabeba miili ya tofauti, alafu watakwenda kwanza kwenye karamu ya miaka 7 na Bwana wetu Yesu Kristo. Halafu watakuwa watawala na Bwana kwa miaka 1000. Watamiliki wale wote waliokuwa wakiwakejeli na kuwadharau na kuwadhihaki. Ukiona utakavyokuwa baadaye, utakuwa na msimamo usioyumba. Na kuletea maneno haya wewe mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni maneno mazito, ni maneno ambayo ukiwa na mtazamo ukaona utakavyokuwa baadaye, utaanza kuweka mkakati wa hayo mambo, na kwa sababu utaweka mkakati, hakuna kitu kitakubabaisha, hakuna dunia itakubabaisha hata kidogo. Ngoja nikupe mfano mdogo ambao huwa siusahau sana. Nimekuwa na mshirika wangu mmoja, unaona, ambaye alimpenda Yesu sana.
Na yeye alikuwa ni mwalimu wa shule ya sekondari. Yule mwalimu alikuwa ananyanyaswa kikamilifu kabisa na mkuu wake wa shule, headmaster. Anapangiwa vipindi vingi kuliko wengine. Unaona? Na kashfa, akikaa vikao na walimu wengine, kwenye kile kikao lazima mkashifu. Watu wengine wanaleta ulokole hapa. Alihakikisha hapandi cheo, akamnyanyasa yule mwalimu, akakaa kwenye nafasi ile miaka sijui mingapi. Lakini yule mwalimu alikuwa ananifurahisha sana. Kila leo nikimwambia vipi, anasema yule mwalimu mkuu ni mkuu wangu, nampenda, mimi namheshimu. Au manyanyaso ni haki zetu. Alafu anasema mimi sijanyanyaswa kama Yesu alivyonyanyaswa, sijapuuzwa kama Yesu alivyopuuzwa. Hata kama sipandi cheo, mimi naishi na mshahara wangu. Yaani akawa na amani tu, akawa na amani tu. Ikaja ikatokea ghafla bin vu, wanasikia kwenye vyombo vya habari ameteuliwa. Unaona, ameteuliwa na mkuu wa nchi kuwa mkuu wa wilaya fulani. Walishangaa, hata walimu wenzio wakashangaa, hana mtu wa kumpa recommendation, lakini akateuliwa kuwa mkuu wa wilaya fulani, akahama katika wilaya aliyokuwa anafanyia kazi, kaenda huko kama mkuu wa wilaya na gari, na watu kutoka wilaya ile wakaja kumchukua, kaenda katika wilaya ile. Kawa katika wilaya ile kwa miaka kama miwili hivi, kila wakati tunawasiliana, yani aliniheshimu kama baba yake wa kiroho, na mawasiliano yake na mimi hayajakatika. Ajabu yake, baada ya miaka miwili wakampa uhamisho kutoka kule walikompeleka, akarudi kwenye wilaya hii. Sasa ni bosi wa wilaya. Siku moja kwa maksudi, tulipokuwa tumekaa ofisini, amekuja kunisalimia, akapanga ziara ya kutembelea shule ambayo alikuwa anafundisha. Na mwalimu yule yule aliyekuwa mkuu wa shule bado yupo, hajahama, aliyekuwa na mnyanyapaa. Akapelekewa taarifa, barua, tarehe fulani mkuu wa wilaya anakuja kutembelea shule hii kuona maendeleo ya shule. Unaambiwa yule mkuu wa shule alivyokuwa anajikanyaga, hajui aanzie wapi, mengine wewe yamalizie, maana muda wangu umeisha. Alipofika kwenye ile shule hebu inamisha kichwa chako, inamisha kichwa chako nisimalizie, muda wangu umeisha. Inamisha kichwa chako kama ndugu zake Yusufu walivyoinama na kuanguka, ndivyo wanaokunyanyasa leo watakavyoanguka siku moja mbele yako. Kikubwa leo Bwana akupe kuona mbele yako, mambo yaliyo mbele yako, mipango aliyo nayo Mungu kwa ajili yako, utakuwaje baadaye. Upate uelewa wa kina kwa ndani sana kwamba hujaokolewa tu hivi hivi. Bwana ana mpango kabambe. Wewe si mtu wa kawaida. Petro anasema sisi ni makuhani wa Mungu. Wewe utatawala pamoja na Bwana, utakuwa si mtu wa kawaida. Maada umenunuliwa si kwa fedha wala dhahabu, lakini umenunuliwa kwa damu ya thamani.
Umewekwa kwenye ukoo wa kifalme, ukoo wa Yesu. Wewe sio wa kawaida. Umewekwa mbali na magonjwa, mbali na mikosi, mbali na laana, mbali na kazi zote za Ibilisi. Hata kama wanadamu watakudharau, lakini wewe sio mtu wa kawaida. E Mungu, fungue msikilizaji wangu huyu macho yake aone mipango uliyo nayo ya mbeleni kwa ajili yake. Hukuishia kuwa na mipango ya mbeleni kwa ajili ya kabila la Yuda tu wakati limetekwa na mfalme Nebukadreza, wala hukuishia kuwa na mipango na Yusufu peke yake. Ulikuwa na mipango na Daudi ambaye ulimpaka mafuta akiwa na miaka 17. Naam, alipita kwenye bonde la uvuli wa mauti, Sauli akitafuta kumuua. Lakini baada ya miaka 30 Daudi ulimtawaza kuwa mfalme na kakaa katika kiti cha Israeli yote, na utawala wake ukawa ni utawala wa aina yake. Msaidie ndugu yangu huyu aliyenisikiliza na ambaye amenitazama kupitia televisheni hii usiku huu wa leo, anapokwenda kulala alale akijua kwamba yeye siyo mtu wa kawaida. Hali aliyo nayo leo hatakuwa nayo kesho. Maisha anayoyapitia sasa hayatakuwa ya kesho. Katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, amen. Mungu akubariki, uone mambo yako ya mbele yatakavyokuwa, na anza kuweka mkakati wa kuyafanya kuanzia sasa. Mungu akusaidie. Amen.